Kwamba yeye si Mungu, ni mwanadamu. Na siku zote mwanadamu hawezi kuwa mwema. Siku zote mwanadamu ana dhambi. Amen.
Amen.
Kwa hivyo Yesu hawezi kuwa mwema wala hawezi kuitwa Mungu. Amen.
Amen.
Bila tena kukawia, tutaangalia katika kitabu cha Hesabu sura 23 mstari wa 19, msomaji.
Soma kitabu cha Hesabu 23:19, nitasoma kwa jina la Yawe. Nasema, Mungu si mtu aseme uongo, wala si mwanadamu ajute. Iwapo amesema hatalitenda? Iwapo amenena hatalifikiliza? Amen.
Amen. Yawe atukuzwe.
Amen.
Mungu ni Mungu, Yawe ni Yawe tu. Siku zote wakati Yawe anaposema neno lake lazima nalika. Yeye ni Mungu wa kweli na maneno yake siku zote anatoka ni safi. Lakini Yesu kwa sababu yeye ni mwanadamu hawezi akasema maneno ambayo yuko safi. Siku zote atajikwaa. Amen. Hapa inatuonyesha kwamba Mungu ndo peke yake. Yesu sio Mungu. Yesu ni mwanadamu kama vile wewe na mimi. Yesu yuko chini ya Mungu. Amen. Hawezi kuwa Mungu. Haiwezi kuwezekana Yesu akakuwa Mungu hata siku moja. Amen.
Amen.
Tutaangalia tena katika kitabu cha Matendo sura 2:22. Amen.
Amen. Tena kusoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura 2:22, nitasoma kwa jina la Yawe. Nasema, enyi waume wa Israeli, sikilizeni maneno haya. Yesu wa Nazareti, mtu aliyodhihirishwa kwenu na Mungu kwa miujiza na ajabu na ishara ambazo Mungu alizifanya kwa mkono wake kati yenu, kama nyinyi wenyewe mnavyojua. Amen.
Amen. Yawe atukuzwe.
Amen.
Yaani kitabu hicho anatuambia vizuri kabisa. Wanamwita Yesu kuwa mtu alidhihirishwa na nani? Na Mungu. Amen. Yaani Yesu ni mtu, sio Mungu, ni mwanadamu kama vile mimi na wewe. Na kama Yesu Mungu ndo alimpa ule utukufu.
Amen.
Ndo hapo inatuonyesha kwamba katika hicho kitabu cha Matendo sura 2:22. Yaani Mungu alimpa Yesu utukufu. So Mungu hawezi tena akakuwa mtu. Yesu alimtegemea Mungu. Amen.
Amen.
Alimtegemea Mungu kwa kila kitu. Na yeye mwenyewe anajisema mwenyewe kwamba yeye si mwema. Yeye yuko chini ya Mungu. Siku zote Mungu iko juu, hakuna wa kulinganishwa naye. Amen.
Amen.
Inatubidi na sisi tutafakari, tuangalie, tusome, tuangalie, tusikwe tu kuhubiriwa. Tunapaswa tusome neno na kulitafakari katika akili zetu. Maneno yanasema nini? Hapa Yesu anazungumzia nini? Tunapaswa kujua. Amen. Yawe apewe sifa sana.
Amen.
Basi tutaangalia pia katika kitabu cha Marko pia sura 12 mstari wa 28 hadi 30. Karibu.
Nasoma kitabu cha Marko 12:28 hadi 30. Nasoma kwa jina la Yawe. Nasema, na mmojawapo wa waandishi akafika, akawasikia wakisemezana naye, akatambua kuwa amewajibu vema, akamuuliza, katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza? Yesu akajibu, ya kwanza ndiyo hii, sikiliza ee Israeli, Yawe Mungu wetu ni Bwana mmoja. Nawe mpende Yawe Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, na kwa akili zako zote, na kwa nguvu zako zote. Amen.
Amen. Yawe atukuzwe.
Amen.
Yawe asifiwe.
Amen.
Amen. Hapa msomaji wetu ametusomea vizuri sana. Yaani kitabu hichi Yesu mwenyewe anazungumzia pale. Ukisoma vizuri utaona kama jinsi Yesu hajipi utukufu wowote. Amen.
Amen.
Kama angekuwa ni Mungu angekuwa anasema munipende mimi kwa moyo wangu wote. Amen. Lakini kwa sababu yeye si Mungu ndio maana anasema tuna Mungu mmoja na tumpende kwa moyo wetu wote. Amen. Mungu mmoja tu, hawako wawili, watatu ama wanne, ni mmoja. Yesu alitambua hilo. Amen.
Amen.
Yesu alijua kwamba Mungu ambaye anamwabudu ni Mungu mmoja, na sisi tunapaswa kuchukua hatua ya kumwabudu Mungu mmoja ule wa Yesu. Amen.
Amen.
Yawe apewe sifa sana.
Amen.
Na inabidi tumpende kwa moyo wetu wote, kwa akili, kwa dhamira, kila kitu, kwa nguvu zetu zote tumpende Yawe. Amen. Kwa sababu yeye ni mmoja tu, hakuna mwingine.
Amen.
Yawe apewe sifa sana. Tena tutaangalia katika kitabu cha Timotheo wa kwanza mstari wa 2 Sura ya 2 mstari wa 5. Samahani, sura ya 2 mstari wa 5.
Tenda kusoma kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 5. Tasoma kwa jina la Yawe, nasema kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu. Amen.
Amen. Yawe apewe sifa sana.
Amen.
Yaani kitabu hichi cha Timotheo wa kwanza inasema tuna Mungu mmoja kati ya mpatanishi mwanadamu Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Yesu ni mpatanishi kati ya sisi na Mungu. Amen.
Amen.
So Mungu hawezi tena kuwa mpatanishi. Amen.
Amen.
Mungu anaposema lazima analitenda kulingana na ishara zake. Amen. Yesu ni mpatanishi, yani sisi kumjua Mungu ni kufata sheria ambazo Yesu anatuambia. Yale maneno ambayo Yesu anafundisha tukiyafata ndipo tutamjua Mungu. Amen. Hajasema kwamba tumwabudu. Yesu hajajitaja. Amen.
Amen.
Yesu hajajitaja. Maana kama angejitaja angejipiga kifuani, angekuwa iko anajikunguta anasema ni mimi huyu hapa Mungu, mniabudu. Lakini kwa sababu alijua kuna Mungu mkuu zaidi juu yake, juu ya vitu vyote, juu ya mali yote, ndio maana alikuwa akisema tuna Mungu mmoja.
Amena.
Kwa akili zake za kibinadamu alijua kwamba kuna Mungu tu wa kuabudiwa. Yawe apewe sifa sana.
Amen.
Amena.
Na sisi kwa akili za kibinadamu ambayo Mungu ametupa tusome Biblia, ametupa tumjue. Ni sisi kuchukua hatua na kujua ambayo tutakwenda kumtendea Mungu, sio Yesu. Hapana, sio Yesu. Watu wengi wanasema kwamba Yesu naye ni Mungu kwa sababu yeye ni mwana wa Mungu, naye pia amekuwa Mungu.
Amen. Amen.
Mwana tena atakuwa Mungu aje? Yeye watuhurumie sana.
Amen.
Inatubidi tumjue Mungu wa kweli ambaye Yesu alikuwa akiabudu, na jina lake ni Yawe peke yake. Hakuna jina lingine ambalo tumepewa hapa chini ya jua. Amen. Ni Mungu Yawe ndio kuabudiwa peke yake.
Amen.
Tukiangalia tena katika kitabu cha Yohana sura 7:16.
Tena kusoma kitabu cha Yohana 7:16, tasoma kwa jina la Yawe, nasema basi Yesu akawajibu akasema, mafunzo yangu si yangu mimi, ila ni yake yeye aliyenipeleka. Amen.
Amen. Yawe apewe sifa sana.
Amen.
Yesu mwenyewe anasema kwamba mafundisho ambayo yeye anafundisha haikuwa yake. Yesu mwenyewe anatambua hilo kwamba hata kama anafundisha yote ambayo yuko anafundisha siyo yake, ni Mungu kamkabidhi ili afundishe watu.
Amen.
Kama Yesu ni Mungu tena atasubiri wamkabidhi mafundisho?
Hapana.
Kama Yesu ni Mungu atasubiri tena aombe tena Mungu mwingine?
Hapana.
Pale ikubaliki kabisa, la hashi. Lakini kwa sababu alijua yeye si Mungu, ndio maana alikuwa akisubiri kila kitu mapenzi yatoke kwa aliye juu zaidi yao. Amen.
Amen. Amen.
Naye pia anasema mafundisho sio yake. Watu ambao wanasema kwamba Yesu ni Mungu, mjue kwamba mafundisho ambayo Yesu alikuwa akifundisha ameyasema mwenyewe hayakuwa yake.
Amen.
Yalikuwa ni ya Mungu Yawe ambaye Mungu alimtuma Yesu hapa chini ya jua.
Amen.
Amen.
Inatubidi tutafakari neno linasema nini. Sio kukaa tu makanisani tunasikiliza wakituhubiria vya ukweli vya uongo tunakubali tu.
Mhm. Amen.
Lakini hata kama tunafundisha, twende nyumbani tukague yale mahubiri ambayo ametufundisha ni ya kweli ama ni ya uongo.
Amen.
Amen.
Tunapochukua hiyo hatua ndipo tutajua kweli wanahubiri ukweli. Amen.
Amen.
Lakini tukikaa tu kupeleka tu makanisani tu mabibilia siku ya Sunday ndo kupakua kabisa ile Biblia imejaa vumbi, ndo unaenda sasa kanisani. Na hapo sasa unakuta anatuhubiria vya uongo na sisi kweli leo amehubiri, kumbe ni uongo. Yesu anasema kwamba mafundisho si yake, siyo yake, ni ya Mungu yao ambaye alimtuma.
Amen.
Amen. Amen.
Maneno siyo yake, ni yeye alikuwa akisubiri wamkabidhi. Mungu tena atasubiri subiri wamkabidhi. Ni kufanya mambo yote kwa rapu rapu tu, haraka haraka yaishi. Lakini kwa sababu alikuwa anajua yeye ana Mungu mmoja tu, ndio maana alikuwa akisubiri mafundisho yatoke kwake. Amen.
Amen.
Yawe apewe sifa sana.
Amen.
Pia tutaangalia katika kitabu cha Yohana hiyo hiyo sura ya 20 mstari wa 17.
Tena kusoma kitabu cha Yohana 20:17, tasoma kwa jina la Yawe, nasema Yesu akawaambia, msinishike kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, Lakini enenda kwa ndugu zangu kawaambie, napaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu. Amen.
Yawe apewe sifa sana.
Amen.
Yawe atukuzwe.
Amen.
Wanasafina, tuwe na furaha, tunamwabudu Mungu wa kweli. Amen.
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 Tunamwabudu Yawe, yule Mungu wa Yesu ndo tunasimama naye. Amen.
Amen.
Yesu anasema kwamba wasimshike, hajapanda kwenda kwa baba yake. Kama yeye ni Mungu tena ataenda kwa baba yupi tena? Kama yeye ni Mungu ataenda tena wapi? Kwa baba mwingine ambaye tena yeye ni Mungu. Anasema hajapanda kwenda kwa Mungu wake. Mungu wangu ndo Mungu wenu, baba yangu ndo baba yenu.
Amen.
Tena yeye Mungu atakuwaje tena na baba jamani? Mungu tena atakuwa na Mungu mwingine wapi? Ya watuhurumie sana.
Huruma.
Ya watupe dhamira safi mbele zake na akili ya kutafakari neno lake siku baada ya siku, kulijua na kulitafakari na kulikalili na kulifanyia kazi. Isikuwe tu kusoma tu, hapana, tulifanyizie kazi neno ambalo linasemwa na Yesu mwenyewe alifanyia ile kazi neno ambalo Mungu alikuwa akimkabidhi. Amen.
Amen.
Kwa sababu alijua Yesu sio Mungu, asipofuata ambayo Mungu anasema ni kuraruliwa kabisa. Yesu atuhurumie sana.
Kutafuta papa.
Tunapasha kuwa watiifu mbele za Mungu na kufuata sheria ambazo Yesu amesema. Mungu mmoja na tumpende kwa roho zetu.
Amen.
Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana amesema hajapanda kwenda kwa Baba. Hiyo inatupa picha kamilifu kwamba Yesu sio Mungu. Inatupa picha sana. Na akasema tena, akajisema yeye mwenyewe, baba yangu ni baba yenu nyie, na Mungu wangu ndo Mungu wenu nyie wote. Inatubidi tumwabudu Mungu wa Yesu ambaye ni Yawe peke yake. Apewe sifa sana.
Amen. Amen.
Pia tutaangalia katika tena kitabu cha Luka sura 2:40 kuonyesha kwamba Mungu hawezi zaliwa wala kupewa hekima. Amen.
Tena kusoma kitabu cha Luka 2:40, kusoma kwa jina la Yawe, nasema yule mtoto akakua akaongezeka nguvu, amejaa hekima na neema ya Mungu ilikuwa juu yake. Amen.
Amen. Yawe apewe sifa sana.
Amen.
Wanasema yule mtoto akajawa na hekima na nguvu za Mungu. Yule mtoto. Sa Mungu tena atakuwa tena na hekima jamani, kwa sababu yeye Mungu ndo anapeana hekima. Yaani Yesu alikuwa akisubiri wampe hekima. Yesu alikuwa akisubiri ajazwe kwa nguvu. Yawe apewe sifa sana.
Amen. Amen.
Mungu hawezi tafuta kibali cha mtu yoyote yule. Mungu hawezi. Mungu ndo anapeaga watu kibali. Kama tunaomba Mungu nipe kibali, kwa sababu tunajua yeye ndo mwenye vibali vyote. Sasa Yesu yeye alikuwa anasubiri, alipewa hekima, akapewa kibali yule mtoto ambaye Yesu. Sasa Mungu tena atapewa kibali jamani? Hapana. Kwa sababu Mungu ndo anatupa sisi wanadamu kibali. Anatupa sisi hekima ili tupate kutembea katika njia zake. Na Yesu alikuwa akilia pia kwa sababu alijua yupi ambaye analilia kwamba akilia Mungu atamtendea, akilia Mungu atamfundisha njia. Mungu hawezi akalia. Ya watusamehe sana.
Amen.